Hallelujah, beloved people. I take this humble opportunity to greet all the wonderful people of God. Praise the Lord, beloved people. You can greet me wherever you are this day. Unaweza tu kunisalimia tu mpendwa tu. Nisalimie tu tafadhali. Sasa wapendwa, unajua mimi watu wananishangaza sana. Watu wananishangaza sana hii dunia. I really wonder very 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 much. Yaani kuna watu wakiniona nimevaa hivi uniform, unasikia wanaanza kulalamika ati oh, kwa nini unajionyesha? Kwa nini unavaa hiyo unapiga picha na uniform, ati wewe hujipendi? Sasa wapendwa, kwani mimi nikivaa uniform nipige picha na uniform, nini inaonyesha ati sijipendi? Unajua ni roho ya ubinafsi ndio inasumbua watoto wa Mungu, kwa sababu sasa mimi siku ya leo kama ningekuwa sitaki watu wajue hii Nairobi nafanyanga kazi gani, sitaki kabisa kweli. Hata kama nafasi imetangazwa hapa kazi mahali nafanya kazi, naweza kuambia mtu kweli, sasa nitakaa tu ninyamaze, kwa sababu sitaki watu wajue nafanyanga kazi gani, kwa sababu wakikuja watume application alafu waajiriwe, watajua mimi nafanyanga kazi huko. Sasa wapendwa, tuwache roho ya ubinafsi, tuwache ubinafsi, tuwache uchoyo. Don't be so mean. You know the people don't want people to know what they are doing, the kind of job they are doing in this life. Those people are always very mean, they are so greedy. Ni uchoyo tu ndio inaweza kusababisha mtu kiumbe mwenye aliumbwa na Mungu ajifanye ataki sana watu wajue anafanyanga kazi gani, ataki kabisa, kwa sababu kuna uchoyo fulani ndani ya roho yake, ndani ya moyo wake. Na wapenda, mimi leo nawaambia msikuwe wachoyo. Unajua hata Biblia inasema greedy people will not enter heaven. The people who are so mean, they are greedy. They are greedy. Beloved people. Sasa unajua mimi nashukuru Mungu sana kwa sababu hii kazi unaona mimi nafanya hii Nairobi, kila siku mnaniona ninawakujia nimevaa uniform ya white, saa zingine nimevaa blue. Hii kazi yenye nafanya hii Nairobi ndio kupitia katika hizi kazi yenye unaona mimi nafanya hii Nairobi, Mungu ananisaidia, naweza kujikimu, naweza kujikimu kimaisha, naweza lipa nyumba rent, naweza nunua chakula nikule, ninunue nguo nivae. Sasa watu wengine ati yo, hiyo kazi kwanza ni ya Waluhya. Hakuna kazi ya Waluhya, hakuna kazi ya Wakikuyu, hakuna kazi ya Wagiriama, hakuna kazi ya Wabakusu, sijui wakina nani. Kazi ni kazi, bora ni kazi yenye unaweza fanya upate pesa, ununue unga, ununue chakula, na ni kazi yenye Mungu anafurahia, si ati ufanye kazi yenye Mungu afurahii. Hiyo ndio sasa mbaya, wapendwa. Hii kazi yenye tunafanya ni mzuri, ni kazi yenye ukipata hata wewe mwisho wa mwezi unapata pesa mingi, unaweka ndani ya mfuko wako, unarudi kwa nyumba, unagawia watoto wako pesa zingine, pesa zingine unagawia bibi yako, pesa zingine unagawia bwana yako, alafu na Mungu anakusaidia na maisha inaendelea mbele. Sasa watu wengine ati hiyo kazi kwanza wanalipisha pesa kidogo kidogo sana. Sasa hiyo pesa kidogo yenye unasema hiyo ndio inafanya mimi naishi Nairobi, na wale wote ambao wako huko nje wananisikia. Nairobi maisha si rahisi. Nairobi ni shamba la mawe. Wenye wanaishi Nairobi watakuelezea vizuri sana ya kwamba maisha katika hii jiji si rahisi. Kama Mungu hataingilia kati, mpendwa, hautawezana na maisha ya Nairobi. Sasa ukituona hii Nairobi hivi, tulikuja Na mimi kufikia siku ya leo, I have more than one year of experience living in the city of Nairobi. Na ni kwa neema tu Mungu ameniwezesha. Bila Mungu singeweza. Mpendwa, sasa siku ya leo, wacha ubinafsi, wacha kujificha ficha. Hutaki watu wajue unafanyanga kazi gani Nairobi, hutaki watu wajue unafanyanga kazi gani Mombasa, hutaki watu wajue wewe unafanyanga kazi gani. Wacha kujificha ficha, wacha uchoyo. Kuja tu wazi uambie watu mimi nafanyanga kazi fulani, na ikipatikana nafasi siku ingine naweza kuita mtu fulani, rafiki yangu, mtu mwingine mahali mwenye anatafuta kazi pia yeye apate hiyo kazi, ajijenge kimaisha. Sasa oh, hiyo kazi ni mbaya, kwanza hiyo kazi ni kazi ya Waluhya. Hiyo kazi hapana. Na unaona sasa unateseka, na sisi tunaendelea vizuri sana hii Nairobi. Mungu anaendelea kutusaidia. Sasa hata afadhali hiyo kidogo kuliko kukaa tu na kukaa tu na kukaa tu kwa nyumba, una watch tu ma TV, unafanya tu vitu, unaanza kushinda na ma depression. Lakini wapendwa, acha niwaambie vizuri sana ya kwamba hii kazi yenye mnaona mimi nafanya hii Nairobi hailipishi pesa kidogo. Sasa kama ingekuwa inalipisha pesa kidogo, ningekuwa naishi aje hii Nairobi? Tukimalizia, them for those who want to marry and get into marriage, always involve God. Oh, wacha tu kusema ati oh, mimi sasa nimechoka kutembea sana, nataka mtu wa gari, nataka mtu wa Mercedes Benz, nataka mtu wa Prado, mtu wa V8. Mimi kutembea siku hizi nilichoka nayo kitambo sana. I want to get married to somebody who is driving. Nimechoka, hata hii matatu inanipigia makelele kwa barabara hapa, nataka mtu mwenye atakuwa ananibeba. Mpendwa, always involve God. Usifikirie ati ukiingia hivyo vile wewe unafikiria sasa maisha itakuwa rahisi. Utajikuta mahali pabaya kama hukuomba, hukuhusisha Mungu, utaingia kwa mateso. Unajua binadamu kusaidia wakati mwingine ni ngumu sana. Sasa hivi leo nimekuja kuwasaidia watu, kuwapea good advice, na watu wengine wanaangalia tu hii nyumba, vitu zenye ziko ndani. Oh, hata hiyo kitanda haijafunikwa, oh, sijui nini. Badala asikie haya maneno imsaidie, imjenge. Wewe kazi yako tu ni kuangalia kwa nyumba, hiyo nyumba ye vile inakaa, nini iko hapo ndani, hiyo haiwezi kukusaidia. Haya mambo, haya maneno yenye nakwambia ndio itakusaidia. Unajua mimi nashindwa sana na watu. Sasa mtu huu ati hiyo kwanza hiyo kazi yenye anafanya hiyo ati watu wanalipa sijui ni 10,000, sijui ati na kato inabaki 5,000. Wacheni na mambo ya uongo, muachane na mambo ya ubinafsi, muachane na hii mambo ingine yenye haisaidii. Wewe wacha kujificha, wacha kujificha. Sasa kama hii kazi yenye nafanya wangekuwa wananilipa shilingi 10,000, ningekuwa naishi aje hii Nairobi? How do you earn a living here in Nairobi with a salary of 10,000 shillings? Hii Nairobi maisha si rahisi. Sasa mkiniona hivi na wakujia nimevaa uniform, ni vile tu nashukuru Mungu alinisaidia nikapata kazi, naweza ku earn a living. I can earn a living. Si ati mimi najionyesha ati ama mimi sijipendi, ndio watu wengine wanasema oh, kwa nini unapiga picha na hizo uniform? Kwa nini wewe unapenda kujionyesha? Kwa nini wewe nini? Mara oh, oh. Wachana na hayo maneno, haitakusaidia. Mtu ni vizuri watu wajue unafanyanga kazi gani, ili nafasi ikipatikana unaweza ita ndugu yako, rafiki yako, ama mtu mwingine hapa nje mwenye anatafuta kazi pia apate hiyo kazi, aanze kujisaidia nayo, hata akitafuta kazi ingine bora kuliko hiyo.
Lakini sasa watu wengine wanadharau, oh, hiyo kazi kwanza siwezi fanya, oh nini, oh. Na wengine pia sasa hauna kazi, kazi yako sasa ni kukaa kwa plot. Historia ya plot mzima unajua. Yaani watu wakitaka kupata information fulani wanakuja kwako, wewe ndio uko na the first information. Yaani wewe hakuna kitu inakupita kwa plot. Wewe tu kazi yako tu ni fitina na masengenyo, na hayo yote haiwezi kukusaidia. Masengenyo, fitina inapeleka watu jehanamu. Ni vizuri sana wewe upee watu maneno yenye inawasaidia kimaisha, inawajenga kiroho, si mambo ya fitina na sijui masengenyo na nini. Mpendwa, hakikisha ya kwamba umejitenga na hayo yote. Watu wawache dhambi, wache ulevi, wawache kuvuta bangi, kuvuta sigara, watu wawache kupenda anasa za dunia ya ulimwengu, yote yatapita. Watu wawache usherati, watu wawache uongo, watu wanyenyekee mbele za Mungu, watubu, waokoke, waombe sana Mungu awasaidie waingie mbinguni. Wapendwa, hiyo tu ndio itakusaidia. Lakini wewe kama bado unafurahishwa na hii maisha ya hii dunia, bado unataka tu kupenda shetani, ati bado unapenda tu kuvuta tu sigara, bado unapenda tu kuvuta bangi, na hauna, you are not even willing to stop it. You are not willing, you still want to enjoy living immoral life. You still want to enjoy entertaining the devil. Yaani unataka tu kuendelea tu kupenda tu shetani na mambo yake. Unataka tu kuendelea tu kila siku tu kikunywa tu chang'aa. Unasema hiyo ndio maisha mzuri, hiyo ndio maisha bora. Ati maisha sasa ni kuvunja sijui mfupa kama meno bado iko. Shetani aliwadanganya sana. Maisha ni kumpenda Mungu na kufanya tu yale ambayo yanamtukuza Mungu. Na hata tunapomaliza, kwa sababu naona muda haipo nasi. Kuna wakati katika haya maisha unaweza kuwa unaomba, pengine unataka Mungu akutendee jambo fulani na Mungu amekawia kulitenda, ama Mungu hakutenda jinsi ulivyotaka, ama hakutenda katu kamwe. Shukuru sana Mungu kwa sababu Mungu ndio anajawabu, ako na and the Lord has got a reason why he did not give you that job, why he did not give you what you were requesting for. Hata mimi kuna wakati kuna vitu niliombea katika haya maisha lakini sikuzipata, na nashukuru Mungu sana kwa sababu hata kuna kazi nilitafuta nikaomba, lakini baadaye hata nilipofuatilia wale wote wenye walipata hizo kazi, wapendwa, wanateseka sana. Sasa kuna wakati Mungu kama hajakupea kitu yenye unataka katika haya maisha, shukuru Mungu sana. Anajua pengine hiyo kazi ungepata, ungeteseka sana. Mungu anajua vizuri angekupea hiyo milioni 1 yenye unashinda ukiomba kila wakati, ungekuwa wazimu, mwenda wazimu sana. Ungekuwa unatembea kwa barabara tu ukijiongelesha. Ungekuwa unakaa tu kwako tu unajiongelesha tu peke yako. Ungekataa mpaka kuenda kanisani. Yaani Mungu anakusaidia, hataki ukuwe wazimu, lakini wewe unaanza kumshutumu Mungu, unaanza kulalamikia Mungu. Na Mungu si rika yako, na Mungu, God is not your uncle, God is not your brother, God is not your grandmother, God is not your grandfather. God is God Almighty and forevermore he will remain to be God. Wapendwa, tumhofu Mungu sana, tumheshimu Mungu. Mungu anajua ni nini bora yenye itatusaidia katika haya maisha. Lakini binadamu na mafikiria yake, yeye anaona tu Mungu alikataa kumpea kitu yenye alikuwa anataka. Sasa anasema Mungu si mtu mzuri, Mungu ni mbaya. Kwa nini amenisababisha mimi natembea na mguu na wengine wenye tulisoma nao wanaendesha magari makubwa makubwa? God knows why he did not give you a vehicle. Pengine angekupea gari, yani kiburi ingepanda, ungepandwa na kiburi ya hali ya juu sana yenye watu hawajawahi ona hii dunia. Mungu alikuwa anakupenda, alijua tu vizuri angekupea gari, yani wewe ungekuwa na kiburi ya hali ya juu. Sasa shukuru Mungu sana.
Shukuru Mungu. Mungu ni mwaminifu. Mungu anajua ni nini mzuri yenye anaweza kutupatia itusaidie katika haya maisha, na anajua ni nini akitupea itatusababisha tuendelee kukuwa watu waovu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa hayo machache, Mungu aweze kuwabariki sana, Mungu aweze kuwatendea mema, Mungu awe pamoja na nyinyi wote. The Lord bless you all beloved people. Hallelujah. Praise be to the name of the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Wapendwa, Mungu awabariki tu sana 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 sana. Shalom.